Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. BI Khadija Rashid Abasi ambaye ndiye aliyechanganya mchanga enzi ya kutafuta Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefariki dunia na kuzikwa kijijini kwao Bumbwini Makoba. BI Khadija amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 10 1949, ambaye alikabidhi kibuyu hicho cha mchanga kwa Mwalimu Nyerere, ambapo ndipo ilizaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na hayupo yeye tu, kuna mzee yule mzee Mkele, kwa maana kama mzee Hassan Mkele, lakini na yeye kama BI Khadija, lakini tunao watu wengine kwenye muungano. Kwa hiyo moja miongoni mwa hatua kubwa ambayo kama serikali tumeamua kuchukua kuwaenzi wale, kwanza kuwaingiza kwenye hansadi za vitabu vyetu. Ukikisoma kitabu kipya cha historia ya muungano ambacho tumekitoa, tumemtaja BI Khadija kama moja miongoni mwa watu mahiri, watu makini na watu muhimu sana katika historia ya Tanzania.
Katika mazishi hayo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Hamza Hassan Juma amesema atamkumbuka BI Khadija kutokana na matukio hayo ya mchanga huo ambao ulizaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kimsingi tutaendelea kumkumbuka kwa sababu kwanza kwa tukio la kihistoria ambalo haliwezi kufutika, kwa sababu moja katika tunavyojivunia muungano wetu, basi miongoni mwa watu ambao walioasisi na yeye alikuwa ni mmoja wapo.
Kilio cha mama kilikuwa kwamba mbali ya kuchanganya udongo, kututengenezea jina la Tanzania, pia sasa hivi anatumika kwenye pasipoti. Kwa hiyo pasipoti yoyote ya Mtanzania mama yumo ndani. Sasa ikiwa mtu anafanya tangazo kwenye bango lakini analipa au itabidi kuna pasenti fulani alipe serikalini. Sasa kama mama atakuwa yupo ndani ya pasipoti, basi ningeishauri serikali nayo ingempatia fungu lake, kwa sababu hayupo duniani lakini roho ipo na picha ipo. Sisi kama wanafamilia tulihitaji hapo viongozi walifikiria zaidi.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.